Fiona Wanjiku, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 19 kutoka nchini Kenya, amezuiliwa nchini India kwa takriban miaka 2 sasa kwa ukosefu wa fedha za upachikaji wa figo.
I live in Mombasa, Kenya. I've been in India since March last year with my dad. I'm still here suffering to get my third kidney transplant.
Fiona na familia yake wanatarajiwa kutoa ada ya shilingi milioni 6 ili kuweza kujinasua katika hali hiyo baada ya upachikaji kufeli kwa mara ya tatu sasa.
She is undergoing now preparation for her third kidney transplant, but we are stuck for finances, humbly appealing for any possible support.
Fiona ambaye ni mwanafunzi wa Star of the Sea hapa mjini Mombasa, ambaye alitarajiwa kukamilisha masomo yake ya upili mwaka jana, aligunduliwa kuwa na matatizo haya akiwa na miaka 6 pekee. Babake Walter Kagita alijitolea kumpa figo mwaka wa 2011 ambayo ilifeli miaka 7 baadaye. Fiona alifanyiwa upandikizaji mwingine mwaka wa 2020 ambao pia ulifeli. Sasa Fiona anatarajiwa kufanyiwa upandikizaji kwa mara ya tatu ili kunusuru maisha yake.
Fiona has been battling kidney disease from 6 years. I was her first donor, December 2011, just days after her 7th birthday. Her second transplant was in February 2020. Her mom, my wife, passed on due to being overwhelmed by her daughter's condition in February 2019. It's been a long struggle in the circumstances. This time we had hoped to spend a little time here for the second transplant, but it has unfortunately become a prolonged and very, very difficult situation, especially for my daughter. Last year, June,
Kulingana na Jayne Githere, rafiki wa familia hiyo, familia hiyo imeweza kupata usaidizi kutoka kwa kanisa, marafiki na wanafunzi, ila fedha hizo zimetumika kwa ada ya malazi, dawa za hospitalini nchini India.
The church has played a big part in looking for funds, but the church is already exhausted because of the economy, and that is why we are reaching out to any well-wisher to help this family for Fiona to get a kidney on 8th of January 2024.
Vilevile Githere amedokeza kuwa familia ya Fiona imekuwa ikiandika barua kwa Rais William Ruto kutaka msaada, ila juhudi zao ziliambulia patupu.
Walter Kabita has written many letters to the Minister of Health. He has written up to the President of the Republic of Kenya, but we do not know how far those letters go because we have not received any response.
Alitarajiwa kufanyiwa upandikizaji wa tatu tarehe 28 Disemba mwaka jana, lakini juhudi zake ziliambulia patupu. Hii ni baada ya Rais William Ruto kusitisha huduma za NHIF Edu Afya. Kwa mujibu wa familia ya Fiona, walijaribu kuwasiliana na Rais William Ruto na naibu wake walipokuwa ziara nchini India mwaka jana, ila waliambulia patupu. Hata hivyo, Fiona amefanikiwa kupata figo ya tatu, ila sasa wanatafuta fedha za upandikizaji wa figo hiyo ambayo imeratibiwa kufanyika tarehe 8 mwezi huu. Sasa familia ya Fiona inatoa wito kwa wahisani na serikali kujitokeza ili kufanikisha matibabu ya Fiona. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa hapa mjini Mombasa, mimi ni Fahima Ramadhan.